Haya, vipi? Umefurahi hujafurahi?
Kwa nini si enjoy sasa wakati nipo na mtoto mzuri ambaye ameumbwa kwa ajili yangu na si kwa ajili ya mwanaume mwingine?
Ndio. Mabaya kisukuma hayo babu. Nakupenda sana. Vipi?
Tina, hapa naona kitumbua kishaingia mchanga. Naomba uende, tutatafutana wakati mwingine.
Sawa.
Ni wewe tena umekosa hela ya gesti. Kama umekosa hela ya gesti, si ungeniambia hata mimi nikupatie. Uende ukafanye mambo yako huko, urudi nyumbani uje utumie.
Mwanangu, mwanangu, vipi mwanangu? Na mabegi jamani.
Hapana mama, nimechoka.
Sasa umechoka nini? Kwani ni una subira wewe? Hebu achia begi.
Hapana mama,
Uwe na subira mwanangu, usiwe hivyo.
hapana mama, nimechoka kusubiri kila siku mama.
Hivi wajua wanaume mwanangu, usiwe na haraka, usiwe na haraka naye. Sawa? Hem, njoo tuongee huko. Mimi wewe nimekuleta hapa na kupambania uolewe. Mimi mwanangu ndo namjua mimi. Nitakaa naye chini na kuahidi mwanangu, nitakaa naye chini, nitamuelekeza kila kitu. Huyo mwanamke aliyompata huko sijui kamloga. Yaani kwanza simpendi kama ni kachukua lijitu zima huko. Mimi nimekuchukua wewe saizi yake kabisa.
Abi, mimi ni binadamu na nina moyo pia, sina moyo wa chuma. Naumia, nazidi tena kuchoka tena na tena, kila siku kulia. Haya mambo yataendelea mpaka lini?
Umemaliza? Wewe hapa ndo mwenye makosa, kwa sababu uliniambia unarudi kesho na sio leo. Ungeniambia unarudi leo, yule mwanamke ningempeleka huko ambapo unapopataka wewe. Na kitu kingine, umeniambia unaenda kwa rafiki yako siku 2, halafu mimi mwanaume wako umeniacha nyumbani peke yangu. Unategemea mimi naishije? Mimi ni mtoto wa kiume, muda ninaotaka natakiwa nipate. Umeona ni bora rafiki kuliko Mungu wangu.
Haijalishi, lakini sio kwa unyama huu unaofanya. Hapa ni kwangu, muda wowote, saa yoyote natakiwa nirudi, sio hiki unachokifanya wewe.
Na usipokuwa makini utaendelea kuumia zaidi. Naona nipigia makelele tu. Nimefanya kazi kubwa sana humu ndani, wacha mimi nikapumzike.
Yaani mimi nakupigia wewe makelele?
Pete bado ipo kidoleni, lakini moyo umevuliwa heshima. Nyumba bado imesimama, lakini mapenzi yake yalishaporomoka. Ukinitazama bado unaniita mpenzi, lakini macho yako yanaishi kwa mwingine. Nilijitoa nikiamini kuwa uaminifu
Kwa hiyo uwe na subira mwanangu, sawa? Nisikilize mimi mwanangu, usiondoke.
Mama, nimechoka kusubiri mama yangu. Nitasubiri mpaka lini mama?
Usiwe na haraka mwanangu, hivyo vitu ni vitu polepole, eh? Hata kuoa tu usiwe na haraka. Sasa unavyofanya haraka namna hii unaondoka. Sasa yeye akija hapa muoe nani?
Sitaki mwanao.
Kwa hiyo muda mchache tu unaona yani tayari umefika sana.
Nimechoka mamangu.
Akakaa na yule mtu mzima yule bwana. Mimi nimekuleta wewe saizi yake kabisa. Afu tena unataka kuhangaika hangaika uondoke, unaondoka vipi? Unataka kurudia yale maisha ya kule niko kutoa kweli? Jamani, hivi unakumbuka maisha ulikotokea kule? Unataka urudi?
Ndio mamangu nakumbuka, lakini mama mwanao mimi simuelewi mamangu.
Sikiliza sasa mwanangu,
Yeye yupo huko na mwanamke mwingine anaishi naye. Mimi mama.
usio na wasiwasi, nitamuelekeza kila kitu. Hilo kulumbembe hilo alilolichukua, nafikiri mimi nina haja nalo, ndio maana nataka kuoe wewe mwanangu, eh? We nipe muda mchache tu, nitakaa nitaongea naye, sawa?
Kweli mama.
Ndiyo mwanangu. Haya, tuingie ndani mwanangu, tuingie ndani, achana naye yule.
Baba, mbona unawaza?
Ah, hapana. Kwa nini unasema hivyo?
Baba, nataka nikuulize swali.
Ah, uliza.
Hivi unampenda mama?
Ndiyo, nampenda tena sana mwanangu. Nampenda mama na kupenda na wewe pia. Kwa nini umeuliza hivyo?
Nimependa tu baba kukuuliza. Kwani hivi mbona baba usitafute kazi?
Kazi nitatafuta tu mwanangu. Na kwa nini leo umeamua kuniuliza hayo maswali?
Kwa sababu nakuona utoke nyumbani kama baba wengine. Wewe unakaa nyumbani tu.
Nitatoka mwanangu, na mimi pia najifunza katika hilo. Asante sana mwanangu. Kweli leo umeamua kuniuliza maswali. Una njaa?
Ndio nina njaa.
Basi msubiri mama akija, tutapika ugali mkubwa, tutakula wote, tutashiba.
Utamtegemea mama mpaka lini?
Mwanangu, nimekuelewa. Kapumzike, mama akija utakula. Nenda kapumzike ndani.
Jamani, hivi wewe mdogo wangu unapenda maisha ya shida eh? Unapenda maisha kukaa na mawazo, kuteseka, yani una amani, unazidi kunyooka tu. Kwani wewe yule mwanaume amekupa nini rasu? Kitu ambacho alichokupa wewe, alichokubana sehemu yenyewe husika, mpaka unashindwa hata kukukuruka, hata kuchanganua akili yako, kufikiria ufanyeje, huwezi. Kwani yeye nani yani kwenye dunia hii hasa ndo umuogope yeye, mwisho wa siku ukose amani nani? Kwani wewe unapenda maisha magumu eh? Unapenda shida?
Sio kama mimi napenda shida dada,
Wewe unazidi kukonda mwenzio unazidi kunenepa kaa dudu. Una matatizo gani? Wewe yule mwanaume unamng'ang'ania baba yako mzazi, umezaliwa naye tumbo moja, nani yako haswa kiasi kwamba ushindwe kutafuta mabwana wengine? Miji wanaume ipo kibao, hadi michizi ipo, unamng'ang'ania mwanaume mmoja kama kaka yako uliozaliwa naye tumbo moja kitu gani? Acha ujinga wewe.
Lakini dada, yule ni mume wangu, atabaki kuwa mume wangu daima, nampenda.
Hapo kwenye kumpenda nyamaza. Hakuna cha mume wangu nampenda. Unampenda nini? Kama wewe unampenda yeye anakupenda. Hivi unajua hayo matukio anakufanyia na maana uoni? Eh? Macho yako yako nyuma, sio mbele.
dada.
Sio dada, anakupa hiyo, ubaki nayo hiyo. Kama huwezi kuishikilia itie hata kwenye mfuko, na kama kwenye mfuko unaona itadondoka, ifungie kwenye utajiju, utajijua mwenyewe. Mimi siwezi kuongea na mtu mmoja kitu iko iko kila siku. Hebu jiongeze we mtoto wa kike tena mpambanaji haswa. Unaweza ukafanya maisha yako ukaenda huko ukajikuta unaendesha maisha mengine ukapata mwanaume wa maana. Hivi huoni kama unajiumiza? Mwisho wa siku uje kupata maradhi ya moyo, sijui moyo umejaa, moyo si mkubwa, sijui mapafu yamefanyaje, yamesogea upande wa pili, unaona la.
Kwa hiyo dada, ulikuwa unataka mimi nifanyeje?
Nisikilize sasa nikwambie kitu. Nataka nikupange hapa. Yes, chizi. Anajifanya amevurugwa. Sasa sisi ndo machizi zaidi.
Waifu, karibu.
Asante, mbona umekaa hapo?
Nilikuwa nakusubiri wewe.
Hey, unanisubiri nini?
Yeah.
Kuna shida gani?
Mtoto ana njaa na hajala mpaka sasa hivi. Vipi lakini huko ulikotoka kwema? Sitaki kuniambia kama umemkasirisha kama siku zile.
Hapana, kwema, lakini sio matarajio yangu.
Vipi? Mmecheza mechi ambayo hujaridhika?
Hapana,
Unataka kuniambia mmefanya mchezo ila hajakupa hela?
sikutegemea kama nitapata pesa ndogo kiasi hichi.
Na kwa nini anafanya hivyo? Hmm?
Mimi najua mke wangu utakuwa unajituma sana. Na kwa nini akupe hela ndogo?
Sijui, lakini nimepata dagaa na mchicha ndo nimekuja navyo.
Oh. Mm. Afadhali. Asante mke wangu. Asante kunipambania.
Sijali, tuko pamoja.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Ngoja mimi nikaoge afu nipumzike.
Sawa mke wangu. Pumzika na kuna maji nimechota kwa hiyo utaoga tu.
Ah, sawa, haina shida.
Bye.
Tumeshavurugwa, yani ndani ntiti nje ntiti, mwendo aling'ang'a, yani njoka nguruka da. Yani hapa nataka nikupe kitu. Umeniona mimi dada yako hapa? Mimi mwanzo zamani nilikuwa mjanja. Umenielewa? Nilikuwa na mbinu na akili timamu, kwa sababu siwezi kupigana unavyoniona mimi hapa. Siwezi kurusha mawe. Kwa hiyo mwanaume nikimwona kama anatumia nguvu, mimi naenda upande wa pili kwa babu.
Wewe.
Wewe. Pole dodo. Mi nataka wa ujinga wako, nataka nikupe dawa ukamwekea mumeo. Wewe unamwogopa nani kwa? Nataka nimpe dawa. Mdogo wangu nampa dawa.
Taratibu basi watu watasikia.
Tulia, hapa mjini haogopwi mtu. Tunamwogopa Mungu tu peke yake. Mimi wa bwana wako si chizi. Si ubongo wake unacheza? Tunataka tumchezeshe zaidi ubongo uoze sasa. Umenielewa? Nakupa dawa, ukisha hiyo dawa nayokupa, nenda kamwekee kwenye chakula. Nyunyu nyunyu nyunyu. Unamnyunyizia nyunyu nyunyu. Hata usiropoke. Haina hata haja ya kuongea peke yako, sijui bebe bebe, sijui njoka nguruka da, sijui mwadili, si angali mwamwa, auongei mengi. Unanyunyiza tu. Akilamba tu. Amelegea, kila kitu hakiko sawa. Yaani akikuona kama kaona mzungu.
Ukweli dada. Naomba basi.
Najichekesha nikuone mcheshi. Habari ndo kanga. Upo bibi? Yani akikuona tu popote, yani anakuwa anawashwa washwa tu. Yani hata akisikia ile sauti yako au kale ka perfume kama mafuta kamemjia, baba ule anasisimka kama simba anataka kumng'ata mtu, anataka kunyonya damu. Tulia nikupe dawa mtoto. Mapenzi yanoge. Yule si kama mbwa tu. Akiwa chatu si anasogea tu. Tulia.
Sawa dada, nitafurahi.
Haya, tulia sasa.
Kumbe naweza kuwa jeraha lisilopona. Hey. Dirty love, uliniacha na moyo usioamini tena. Ulinifundisha machozi hayatoi sauti. Tulitafuta upendo, tukakutana na tamaa. Tulitafuta ukweli, tukakutana na usaliti. Dirty love, ulibadili ndoto kuwa majivu.
We mwanamke, kazi yako ni kuchati tu. Mimi naelekea msalani, nikirudi nikute chakula umeniandalia hapo.
Sawa.
Sio sawa tu, unatakiwa ufanye. Nyanyuka.
Ile dawa pia aliyokupatia umemwekea mume wako kweli?
Ndio, nimemwekea. Kwani kuna nini?
Tanita.
Mdogo wangu nisikilize. Hivi una gauni leusi au vitambaa hivi vile vyeusi vya kuvaa kwenye msiba au kwenye hitima?
Unamaanisha nini kwa dada?
Hujanijibu swali, naona niuliza swali. Waswahili bwana, angekuwa mzungu tayari kasha nyoosha hata hajapindisha. Nishaharibu huko. Yaani mimi mwenzako ndani ntiti nje ntiti. Upo. Siwezi kuona mdogo wangu anapitia changamoto, anapitia mateso kama yuko motoni kabla hata hajafa. Nimeshaharibu kila kitu.
Sawa dada, ile ni ndoa, kila mtu bwana anapitia changamoto.
We koma we. Tena koma. Wewe hujui maisha. Mimi nimempa ujanja Tanita. Upo. Nimempa ujanja Tanita, kuna kitu nimekifanya kikubwa. Nataka nimkomeshe ule mwanaume. Tuone kama uko ahera ataenda kuwasaliti wanawake au ataenda kuwachiti wanawake huko kaburini.
Umefanya nini tena kwani?
Nimempa sumu Tanita. Aende akamwekee. Nimemwambia dawa ya mapenzi sio hata dawa ya mapenzi, ile dawa ya mauaji. Hakuna cha mapenzi wala nini. Mimi siwezi kumpa mtu dawa ya mapenzi kwa mtu mshenzi.
Dada, kwani sasa umefanya hivyo?
Dada nini?
Nimempa sumu.
Nimempa sumu Tanita kamwekee mume wake na nimemwambia dawa ya mapenzi. Hivyo muda wowote, saa yoyote, soon as possible utasikia msiba.
Hapana dada, unajua yule ni mume wake, anampenda sana.
We koma we. Mume wake anampenda sana nini? Wewe hujui dunia ilivyo. Wewe unajua maisha wewe hujafika hata miaka 25 unaongea habari za mume wake anampenda sana. Unajua anayopitia yule msichana. Yule anavyovipitia si sawa sawa na chizi anazurura mitaani hata hana kosa lolote. Eh? Unaongea nini wewe? Anampenda sana. Anampenda sana. Unaleta habari za kibosho hapa na mapenzi. Mpumbavu nini? Yule anaumia, anateseka. Ila tu anashindwa kusema kwa sababu anampenda. Kuna kijiba fulani kimemkaa kwenye moyo wake na yule mwanaume sio bure. Atakuwa kamloga. Alafu mimi nishaliona hilo. Upo bibi, sasa nitamkomesha. Na ndo nishamkomesha. Iwe leo, kesho, kesho kutwa ataiweka tu ile dawa. Muda wote utasikia calling. Marehemu shemeji, shemela kafa. Sterling ni mimi hapa. Sensi ya Loki ndio nimefanya maajabu. Upo.
Hata kama mume wake anamfanyia hivyo, usingetakiwa kuchukua maamuzi magumu kama hayo.
Mimi siwezi kuona uchafu, upumbavu unafanyika mbele ya macho yangu. Mimi mwenyewe nimepitia hayo hayo. Mimi mwenzio nimepitia mapenzi magumu kuliko chochote. Wanaume nawachukia, nimebakisha nafasi tatu tu. Baba, babu, kaka, wengine wote nimewapiga X. Upo. Unaongea nini wewe? Eh? Wewe si mtoto tu bado. Ubwabwa wa shingo haja kutoka. Bado ukipiga chafya maziwa. Utaniambia nini mimi mtu mzima nimevuka maji? Eh? Maji yashavuka nywele. Nisikilize. Chochote utakachokisikia kuanzia sasa hivi, hata usishangae, nishakusanua. Wauni wanasema, unanielewa? Taarifa ndio hiyo. Mimi mwenzio, kwa nini nachukia mapenzi? Mimi nishashushwa kutoka kitandani na mume wangu, kaja na mwanamke kasimama naye mlangoni, ananishusha kuniweka chini, anapanda kitandani anafanya mambo yake. Upo bibi? Sio hilo tu, nimepitia matukio kibao, nilikuwa naonekana kama mbwa ambaye sina mama. Sasa nisikilize, baki nayo. Upo bibi, ndo nishafanya. Ehe, tena nilisahau. Wewe una mdomo sana. Kimbele mbele, kimbele mbele, acha kitakuponza. Na ole wako umwambie mtu yoyote. Nikigundua umemwambia mtu yoyote, utajuta.
Sasa itakuwaje na nimeshamwekea mume wangu?
Ila niambie nisikwambie, maana huwa anamchukia sana mume wako kwa kitendo anachokufanyia.
Asante kwa taarifa. Wacha nimwahi mume wangu kabla hajala kile chakula. Mume wangu. Mume wangu. Sasa itakuwaje na nimeshamwekea mume wangu?
Ila niambie nisikwambie, maana huwa anamchukia sana mume wako kwa kitendo anachokufanyia.
Asante kwa taarifa. Wacha nimwahi mume wangu kabla hajala kile chakula. Umekula hiki chakula?
Sasa ulikiweka hapa ulitegemea nini? Mimi nimekula.
Mimi sikuwa na maana hiyo sasa. Sikutaka ule kichakula. Hata sijui nifanya nini. Kwani umekula kichakula? Yaani hata sijui nifanyeje.
Sasa ulikiweka chakula hapa ulitaka nifanyeje?
Sikujua kama umekula. Acha na mimi nile hiki chakula, ili mradi twende wote.
Twende wote wapi? Wewe twende wote wapi? Mbona unaongea maneno ya ajabu? Na kwa taarifa yako, hiko chakula mimi sijala. Yaani wewe mwanamke bwana, yaani kupika chakula cha ndani hajui, kupika chakula pia hiki chakula hajui. Sasa hapa ndo amekipika nini? Yaani chakula kinanuka moshi, hakina mboga, ndo amemwekea mume wake tayari. Wakiachika wanakuja kusema maneno ajabu, sijui ameniacha, sijui mwanaume vipi. Sasa ndo madudu gani ambao wanafanya? Kwa sababu chakula chenyewe umekiandaa hapa hakina mboga, chakula kinanukia gunia, hakieleweki. Umepikia nazi lakini kinanukia mafuta.
Kweli ujala? Kumbe ujala. Asante Mungu, maana yani hata sijui ingekuwaje. Asante kwa kutokula.
Siwezi kula mataputapwa, mimi nina akili zangu. Bora nikale huko kwa mantilia kuliko chakula hiko ambacho hakina hata maana. Kula mwenyewe.
Kama nilivyokuambia, yani mwanzoni siko vizuri kabisa yani. Kwa hiyo nilikuwa nakufuata hapa unisaidie hata 2000 tu nikanunue dagaa, hata nyanya chungu, unga ninao, nipike ugali.
Mama Kidoli, yaani unawezaje kuishi na mwanaume ambaye atafuti pesa, yeye analala tu ndani, alafu wewe unamletea hizo pesa?
Sasa mimi ningejuaje kama ni mwanaume angekuja kuwa tegemezi kwangu? Imetokea tu kama hivyo.
Unatakiwa ufanye maamuzi, kwa sababu utamaduni wetu sisi mwanaume ndo anaenda kutafuta pesa anamletea mwanamke wake ndani, na sio mwanamke kwenda kutafuta pesa kumletea mwanaume ambaye amelala ndani.
Sawa, yote kwa yote nishafanya makosa. Sasa naomba unisaidie basi, yani mtoto toka jana amekunywa uji tu. Fanya kwa ajili ya mwanao. Hata 1000 basi nikanunue tu hata nyanya chungu na bamia nikoroge.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini unajua toka kipindi kile nini nimemisi.
Yaani kunimisi unamaanisha nini?
Kwani wewe ni mtoto mdogo unasema kwamba nimemisi utamu?
Leo unamaanisha turudi kule kule tulipotoka kweli? Kunipa mimi 1000 2000 ndo mpaka sina si mambo ya kumisiana leo yanatoka wapi hayo jamani?
Kwa hiyo wewe unajali vya kwako tu, vya wenzako hujali.
So, naomba pesa ni kwa sababu ya binti yako. Doli ni mwanao. Kwani unashinda kunisaidia mimi ni sawa umemsaidia mwanao. Kwani mimi nizalilike, mtoto wako alale njaa na wewe ukiwepo? Usifanye kwa ajili yangu mimi na mume wangu, fanya kwa ajili ya mtoto wako.
Unajua siku zote hata kama una gari, baskeli itakuwa na umuhimu wake tu, kwa sababu ukishiwa na mafuta ile baskeli ndo unapiga nayo misele. Kwa hiyo na ndio maana tumekutana hapa kwenye miti,
Wewe sasa hivi una mke wako, mimi na mume wangu. Sasa mambo tena yani tena ya kukumbushia jamani. Sasa nisaidie kwanza hiyo hela mimi nikapike kwanza nikampikie mtoto ni ile kwanza, mambo mengine hayo yatakuja baadaye bwana.
Nipe kwanza.
Unipe mchezo, nikupe hela mboga.
Yaani 2000 tu mimi ndo mpaka nikakumbusha na wewe jamani, 2000 tu.
Wewe unayo.
Yaani wanaume wa daa sijui mkoje yani.
Eh.
Baby, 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 mbona hivyo lakini mpenzi wangu, naomba unisikilize kwanza.
Nikusikilize nini labda hapa? Unataka nikuelewe nini ambacho mimi sijakisikia ndani ulichokiongea wewe? Niambie kipi ambacho hujaniambia? Naonesha kabisa ulikuwa unayapenda wewe, ulikuwa unafanya.
Punguza basi sauti, unafaidisha majirani. Ali, hebu nisikilize. Kweli nimefanya makosa, lakini baby, si nimefanya kwa ajili yako wewe na mtoto.
Eti unafanya kwa ajili ya mtoto, si ndio? Unaweza kusema unafanya kwa ajili ya mtoto na mimi, si ndio? Au kwa sababu wewe ndio unalipa kodi humu ndani, au kwa sababu wewe ndio unatoa hela ya chakula, au kwa sababu wewe ndio unafanya kila kitu, si ndio?
Ali,
Mimi bado kuna vitu navisikilizia, kuna michango nasikilizia. One day yes, naamini. Naona unaninyanyasa kisa na kisa vihela vyako. Unanyanyasa kwa sababu wewe ndio unanihudumia humu ndani. Unanyanyasa kwa sababu mimi maskini, unanyanyasa kwa sababu mimi unataka kusema kwa sababu wewe ndo unashika maisha yangu, sio?
Ali, mimi sijamaanisha hivyo. Ali, naomba unisikilize tafadhali mpenzi wangu. Unajua nafanya vitu kwa sababu yako wewe. Nafanya vitu kwa sababu ya mtoto. Hivi bila mimi kufanya hivyo tunaweza kula kweli mpenzi wangu?
Sio kwa stage uliyofikia, sio kwa yule mpumbavu. Hayo yote ni kwa sababu mimi naumia. Naumia mimi. Sio kwamba nataka niwafaidishe majirani hapa, no, ila mimi naumia ujue. Sawa, najua umefanya kwa ajili yetu, najua. Ila kwa nini ufanye na yule mpumbavu? Kwa nini usifanye na wanaume wengine? Mpaka ufanye na yule unazaa naye, si ndio? Umeona ni ex wako mrudie, si ndio? Umeamua mpashe viporo, umeamua mfanye mnachokijua. Kwa hiyo mimi sikufikishi kama anakufikisha, si ndio?
Baby. Sijamaanisha hivyo. Nilifanya kwa sababu ya njaa.
Njaa. Njaa, si ndio? Na mimi nitakuja kupata na mimi ujue. Na mimi sitobaki kwa maskini kila siku, na mimi najua. Mimi naumia, naumia ulichonifanyia Naomi.
Naomba unisamehe baby, naomba unisikilize. Ndio maana nimekuambia ukweli. Hebu niambie, mtu anakuambia ukweli na maana anakutakia mazuri. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Nisamehe. Yaani naomba unisamehe, nisamehe. Mimi nakupenda hata yote kwa yote unayofanya, lakini bado nakupenda wewe.
Eti
Yaani hata nikifanyaje, hata nitembee na wanaume 200, lakini bado nakupenda wewe.
Mwanga wa
Naomba unisamehe.
niahidi utarudia tena kutembea na yule kikaragosi.
Sitorudia baby.
giza nilizoea,
Nakuahidi sitorudia. Nakuahidi sitorudia.
Wewe kama tu nikuzaa, nitazaa na wewe pia.
fungua milango wa moyo wangu bila kujua nilikuwa namkaribisha mgeni wa maumivu.
Mimi niko tayari pia. Baby, nakupenda.
Nakupenda pia.
Nakupenda sana kuliko unavyofikiria wewe.
Ahadi zako zilikuwa tamu kuliko asali, lakini mwisho wake ziliniacha na sumu.
Nakupenda pia. Ila naumia mimi.
Macho yako yaliniambia nitabaki, miguu yako ikachagua kuondoka.
Inaniuma. Najua.
Nimejifunza, sio kila anayekukumbatia na kutakia amani. Wengine hukukaribia kwa upendo ili wapate nafasi ya kukuvunja. Dunia imejaa nyuso nzuri, lakini mioyo mingi imejaa kivuli.
Inaniuma.
Tuliamini mapenzi ni tiba, kumbe naweza kuwa jeraha lisilopona. Hey.
Afadhali tumeonana mwanangu. Hivi toka siku ile, yani ndo leo tunaonana. Huko nyumbani umefanya kitu gani hadi unashindwa kuja mwanangu? Una shida gani wewe? Kisa nilivyokuambia umuoe yule mwanamke, kwa hiyo ndo umekata na mguu kabisa, hutaki kuja nyumbani.
Ah, mama hapana, sio hivyo. Nyumbani nitakuja, ni majukumu tu ambayo yananifanya niwe busy sana. Na mambo ni mengi mama.
Mambo hayo mambo gani hadi ushindwe kuja nyumbani?
Mama, mimi sasa hivi nina familia na mke na mtoto. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinachonipeleka kuwa busy sana.
Familia. Familia ya huyo mwanamke mtu mzima. Mtoto sio wako. Mke mwenyewe ejigo kujisemea wazungu. Wewe ndo unamng'ang'ania yule mwanamke kuliko wewe nilokuchagulia. Hivi una akili kichwani mwako wewe? Kuliko yule mwanamke nilokuchagulia mwanangu. Mtoto bado mbichi yule.
Unang'ang'ana na hilo jitu zima. Hivi mwanangu umelogwa? Wewe uko sawa kweli hali wewe?
Mama, huyo huyo unayemwita Ejigo ndio niliyempenda mimi. Huyo ndio niliyemchagua. Mama, siku hizi zimepita zama za zamani za kuchaguliana wachumba. Nimempenda kwa sababu ananisaidia. Yeye ni mkono wangu wa kulia. Kila kitu anapambana kwa sababu yangu. Utampata wapi mwanamke karne hii? Mwanamke ambaye amechukua majukumu yako, anabeba mgongoni, amechukua misalaba yako anabeba mgongoni. Mama, hebu naomba uheshimu maamuzi yangu. Mimi yule nimempenda.
Anakusaidia kila kitu. He! Mwanangu umefikia huko. Kumbe unapenda mtu mzima yule ili akusaidia wewe kila kitu. Nimekupeleka shule kwa ajili ya nini wewe? Kwa hiyo maisha yako yote utakaa unamtegemea yeye mwanamke, si ndio?
Huwezi ukaelewa mimi namaanisha nini, na huwezi ukanielewa kwa sasa hivi. Yule mwanamke ni bora zaidi kuliko huyo unayeniambia. Yule mwanamke kashavuka vitu vingi. Yule ukimwambia moja anafuata moja, ukimwambia mbili hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi sitaki hawa watoto wa 2000 ambao unaotaka mimi unipe, kwa sababu hawa watoto ni wasumbufu, hawajui kumuhendo mwanaume, hawajui jinsi gani ya kuishi na mwanaume. Alafu mama, umri unaozungumzia wewe, hiyo ni namba tu. Alafu mapenzi ni hisia. Nina hisia na huyo mwanamke unayemwita mzee, sijui amuita Ejigo tevo mama, ila ndio ninayempenda mimi. Yaani ni wewe tu kubariki hiyo. Kwa nini unanifanyia hivyo mama?
Hey, nibariki huyo mtu mzima? Nimbariki huyo mtu mzima? Mimi labda sijakuzaa kwenye tumbo langu. Yaani nakwambiaje? Yule mwanamke utamuoa. Ninayemtaka mimi, sio unamtaka wewe. Utake utamuoa, usitake utamuoa. Hii ni amri na naamua mimi.
Ulifika kama mwanga wa alfajiri, ukifuta giza nililolizoea, nikafungua mlango wa
Nakuheshimu mama. Naomba niendelee na mahangaiko yangu.
Huo ndo uoga uliokujaa.
moyo wangu.
Nikiongea na wewe unakimbilia kuondoka.
Bila kujua nilikuwa namkaribisha mgeni wa maumivu.
Yaani atakuwa kakuloga huyo mwanamke.
Ahadi zako zilikuwa tamu kuliko asali, lakini mwisho wake ziliniacha na sumu.
Kama nilivyokuambia, mimi nafanya usafi kwenye nyumba za watu, naosha vyombo, nafua, napika.
Macho yako yaliniambia nitabaki.
Yaani unachotaka mimi nyumbani kwako nakufanyia.
Da, na imani hiyo ni kazi, lakini huoni kama unashusha hadhi yako?
Kwani kazi jamani, kazi inachagua, si kwamba huyu afanye kazi hii asifanye kazi hii.
Sasa mimi nikupe chaguo, mimi naona ni bora tu ungefungua hata ka ofisi kadogo dogo hivi, kwa unajitafutia 100 100 200 zako, na imani ingekufaa zaidi, lakini kuvuja jasho daily kwenye jua naona kama inachosha kidogo.
Si ndio? Hata usijali, nishazoea. Sijui mimi mtoto wa Kiswahilini, kwa hiyo eka eka ndio nishazoea, ndo mambo yangu. Kama hutojali basi nipe namba yako.
Haina shida.
Utaniambiaje nikufanyie usafi?
Ah, unajua namba ndo kila kitu.
Pete bado ipo kidoleni, lakini moyo umevuliwa heshima. Nyumba bado imesimama, lakini mapenzi yake yalishaporomoka. Ukinitazama bado unaniita mpenzi, lakini macho yako yanaishi kwa mwingine. Nilijitoa nikiamini kuwa uaminifu ndio msingi wa ndoa. Sikujua kwamba baadhi ya viapo huvunjwa kimya kimya. Inauma kushindana na mtu ambaye hakupaswa kuwepo. Inauma kulala kitanda kimoja, lakini mioyo ikiwa mbali kama mbingu na ardhi.